Mi nashindwa na wanaume wengine saa zingine. How come side chick anaongelesha mama yako matope na umenyamaza? How come side chick anasimama na mama yako anabishana na wewe umenyamaza? How come side chick anakosea bibi yako heshima na wewe unanyamaza? How come side chick ana behave kifala kijinga na wewe unanyamaza? Mi nauliza, ni wanawake, wanaume wote wa Kamba wanakuwa hivi au ni Albanus na Boniface peke yao ndio wanakuwa hivi? Niuliza swali tena, ni wanaume wa Kamba ndio wanakuwa hivi au ni Albanus na Boniface ndio wako hivi? Kama Albanus na Boniface ndio wako hivi, kwa nini wako hivyo? Side chick wamewakalia au ni nini? Au ni mapenzi iko juu au ni ujinga iko juu? Wale ambayo nimeona mama yao imeonyeshwa madharau mbele yao kama wako ni Albanus na Boniface. Mama yao imechapwa mbele yao, mama yao imetukanwa mbele yao, mama yao imemadharauiwa mbele yao. Only two gentlemen ni Boniface na Albanus. Na those two gentlemen come to one community. So ndio maana nauliza swali, ni wanaume wote wa Kamba wana behave hivi au ni Albanus na Boniface peke yake ndio wana behave hivi? It's bad to your mother aongeleshwe vibaya na side chick, si bibi yako, si mama ya watoto wako, ni side chick tu. Saa ingine hiyo side chick umerokota Nairobi, au saa ingine hiyo side chick umenyang'anya mtu bwana bibi yake. Au side chick hiyo saa ingine ni wakonange, anaongelesha mama yako mbaya, amenunulia mko mama yako sauti, ana point mama yako, na wewe uko hapo, anamwambia mama yako bi pole pole, unijui mimi ni nani, ukinikoroga mimi nakukoroga. Wewe uko hapo na kitambi yako, wewe uko hapo na hiyo kisogo yako kama mavi ya mchawi, uko na hiyo kisogo yako hapo kama ya njugu, uko na hiyo kichwa yako raundi kama tako ya mtoto, kitambi kama mwanamke iko na mimba. Hmm? Alafu unanyamaza tu unakaa hapo. Kazi yako ni kusweat kama nguruwe. Kazi yako ni kuongea nyingi kama bibi ya chifu. Haifai kabisa, haifai kabisa.